Mungu akijua kwamba unataka uzima ili umtumikie, he will heal you now, not tomorrow. Kushinda kwa ibada inakuongezea neema ya the whole week.
Haiwezekani nyinyi ambaye mumeokoka muwe mnateseka kuliko watu ambao hawajaokoka. Mungu anaweza kukumbuka at your advanced age.
Hapo nyumbani na pale ambapo mnapotupata katika televisheni yetu ya KNM TV, ningependa nikukaribishe katika ibada hii ambaye ni ibada ya neema kuu, neema ambaye Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yetu. Naitwa Askofu Ratory wa Ratory, kanisa The Chosen Christian Church International. Tuko hapa Nakuru. Nakuru, ukija Nakuru hapa au ukipita pale Ever Ready hapo Soilo, tuko hapo, kanisa letu liko hapo. Tunaukaribisha katika mikutano ya mchana na hata Jumapili. Mungu akubariki sana, na tuende moja kwa moja hadi kwenye Biblia. Tunaenda kusoma Zaburi 11. Psalms 40, Psalms 11. I want us to read from verse 1 up to verse 7. And this is what the Bible says. In the Lord put I trust. How say ye to my soul, flee as a bird to your mountains? For lo, the wicked bend their bow. They make ready their arrows upon the string, and they may privily shoot at the upright in heart. If the foundation be destroyed, what can the righteous do? The Lord is in his holy temple. The Lord's throne is in heaven, and his eyes behold, his eyelids try the children of men. The Lord trieth the righteous, but the wicked and him that loveth violence, his soul hateth. Upon the wicked he shall rain snares, fire and brimstones, and an horrible tempest. This shall be the portion of their cup. For the righteous Lord loveth righteousness. His countenance doeth behold the upright. Baba, libariki neno hili na ubariki mtazamaji wangu, na ubariki nchi hii, na ubariki Afrika na dunia mzima. Tunaomba ubariki anga hii. Nape nenda Jehova kufundisha neno hili, kazungumuze nasi na ukatusaidie, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba na hata kuamini. Basi ninaenda kuhubiri ujumbe ambao ama somo ambalo nalosema jenga imani yako kwa msingi wa Mungu. Kujenga imani kwa msingi wa Mungu. Nyumba ijengwapo inajengwa kwa msingi, na ule msingi unaoweka chini ina determine how far or how strong or how big or how many stories you are going to put on that building. Na kwa hivyo usiharibu kitu kinaitwa msingi, kwa sababu ukichezea msingi hauwezi enda juu, hauwezi enda mbali. Kuna pahali utaenda ukibebesha msingi jengo nzito kwa msingi hafifu, huo mjengo utaporomoka.
Na kwa hivyo sisi kama kanisa ama watu ambao wameokoka, ni vyema kujua msingi, chanzo cha imani yetu na vile tunavyoweza kuishi kama vile Mungu alivyo. Maisha yanabadilika, dunia inabadilika, lakini Mungu habadiliki. Mungu kuna vile ametuwekea msingi na akaenda mbinguni na akaacha kwamba kulingana na wewe vile unavyotaka uwe katika kesho yako, ujenge kupita kwa msingi ule ambao Mungu aliuacha. Kanisa lina msingi wake. Msingi wa kanisa, one is holiness. Kanisa linaishi likae takatifu kila wakati. Tunaishi wakati ambapo men have chosen to live ungodly life. They go to church, but their life is unholy. That is not the foundation of the church. Wanaimba, wanahubiri, wanaenda kanisani, lakini hawako watakatifu. Kwa hivyo Biblia inasema tuweke imani yetu. Daudi anasema, in the Lord put I my trust, for say ye to my soul, flee as a bird. I have put my trust in the Lord. Nimeweka imani yangu kwa Mungu. Kwa hivyo mtu asiseme nipae kama ndege. Nimeweka imani yangu. Kwa hivyo mojawapo ya msingi wa kanisa ni holiness. Watu waishi maisha yaliyo matakatifu wakapate kumuona Mungu. Kuna watu they are not living a holy life and they are defiling the church. They have defiled the altar. They have defiled their ministry. Kwa hivyo msingi wa kanisa ni holiness. Msingi mwingine ambaye Mungu alituachia, it is obedience. Kuna watu wako makanisani na wale ambao wanaonisikiliza leo, are you obedient? Kuna watu ambaye sio watiifu lakini wamo kanisani, au ni wafuasi tu wala sio waamini. Tunaitwa waamini kwa sababu tunaamini. Mkristo yoyote unapofanya kazi ya Mungu ama kule nje, are you obedient? Are you obedient to your authority? Je, wewe ni mtiifu? Kwa sababu huo ndio msingi ambao tumeachiwa. And the Bible says, if you are willing and obedient, you shall eat the fruit of the land. The fruit of the land sio ya kila mtu. It is for the obedient. If you obey what God says, basi utakula mema. Tunakosa kula mema kwa sababu ya the spirit of disobedience. Obedience ni msingi. Ukiona Mkristo yote ambaye sio mtiifu, is not obedient, ujua kwamba ameacha msingi, na chochote kile ambacho anachokipanga kitaporomoka, kitaporomoka, kwa sababu huyu mtu ameshindwa kutii. Jambo lingine, msingi ambaye tumepewa ni respect, heshima. Je, una heshima wewe? Imani yako umeijenga wapi? Kuna watu hawana heshima, hawaheshimu wakubwa zao, hawaheshimu wazee, hawaheshimu viongozi wao, hawaheshimu wazazi wao, hawaheshimu mabwana zao, hawaheshimu wake zao, hawaheshimu. Yani Respect ni kitu cha muhimu sana. Hata kuna wengine they don't even respect themselves. The way they dress, the way they talk, the way they behave. They have no respect, they have no regard. That's not the foundation of the church. Kanisa linastahili liwe na heshima, ya kwamba watu wakiona kanisa wanaona heshima, wakiona watu ambao wanaenenda kanisani, hata vavaa yako ina heshima, ongea ongea yako ina heshima, even your appearance ina heshima. Hiyo ndiyo foundation ambaye Yesu aliyetuachia. Tunaitwa Wakristo kwa sababu watu walikuwa na heshima na Kristo, they obeyed Christ. Na katika Yesu, wakati walipoenenda Berea, Biblia inasema watu wa Berea wakasema hawa ni Wakristo kwa sababu tabia zao ni kama Kristo, wanaongea kama Kristo. Kwa hivyo kuanzia leo tutawaita Wakristo. Kwa hivyo msingi wa kanisa ni heshima. Do you respect people? Kuna watu wanaongea tu recklessly, hawana heshima, hawana heshima. Huo sio msingi wa Mungu, huo sio msingi wa kanisa. Kanisa tunatakana ya kwamba tuko na heshima, na heshima ndiyo foundation ya kanisa. Tuwe na heshima, tuheshimu watu, tuongee na heshima, tuvae kiheshima. Haleluya, tuwe na heshima, maana ndiyo msingi wa kanisa. Kwa hivyo hapo ulipo, najua unanipata katika ibada pale ambapo ulipo, ninaomba popote pale ulipo uombe Mungu akupe heshima ya kwamba you respect yourself and you respect other people. That is the foundation of God. God gave us the foundation of respect. We should be men and women of respect. Ya kwamba hata watu wakikuona, they respect you and you also respect people. That is the foundation. We should lay our Christianity on the foundation of God the Almighty. Do you have respect? Do you respect people? That is my question. If you don't respect people, you don't respect your neighbors, you don't respect your teachers, you don't respect the elderly, then you are not a Christian. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Huo ndio msingi. Hatustahili kusurutishwa, bali tuwe na hiyo heshima. Kule ambapo tumelelewa, tuliambiwa ya kwamba ukikutana na mtu mkubwa umwambie shikamoo, yani umuheshimu. Na tulikaa hivyo, ukiona mtu mkubwa kukuliko unamwamkua. Lakini siku hizi vijana wengi wanapita kwa watu tu, hawajali. Yani maisha ya watu inapunguzwa kwa sababu hawapo katika msingi. Na ukiwaona kanisani wanaimba, lakini heshima hawana. Msingi wa kanisa, tujenge imani yetu kwa msingi wa Mungu, ambapo kuna heshima, kuna utiifu, kuna holiness, and also integrity. Be a man of integrity. Be a woman of integrity. That is the foundation of the church. Ya kwamba you are a man of integrity. You don't need security. You don't need people to look after you. You don't need your pastor to pastor you even at your place of work. No, whether you are in the presence of men of God or not, you should be a man and a woman of integrity. Ya kwamba hata watu watasema huyo hauwezi mwambia hii, huyo huwezi mwendea na hii, wanajua he is a man of integrity. Kwa hivyo foundation ya Mungu ambaye Mungu alituacha naye, lazima tuwe men of integrity. Halafu foundation nyingine tumeachiwa is a foundation of evangelism as a church, ya kwamba we should evangelize, tutangaze habari njema. Kitu kizuri usikae nacho peke yake, uendeze kule watu wengine wasikie.
Psalms inasema, in the Lord put I my trust. Kama unamwamini Mungu hapo nyumbani, kama unamwamini Mungu, wewe ambao unayonitazama, put your trust in God. You should tell people what God has done for you. Evangelize, preach to people, win souls for Christ. That is the foundation. Yesu akasema, enendeni ulimwenguni kote mukatangaze habari njema. Sasa hivi kwa sababu ya dhambi, kanisa limeshindwa kutangaza habari njema, limeshindwa kuhubiri, watu wameshindwa kwenda door to door kuambia watu tumeokoka, kwa sababu usiku umekuwa nao baa, uwezo wahubiria, umekuwa nao katika vijueni, wamesikia vile unavyoongea, hawawezi kusikiliza. Kwa hivyo tujenge msingi wetu, tujenge imani yetu kwa msingi wa Mungu, ya kwamba tunakuwa watu wa kutangaza habari njema. Msingi mwingine ni msingi, nitakueleza hata kesho yake nikwambie hii misingi, alafu nitaenda kueleza zaidi. The foundation of love. The church should be full of love. Ya kwamba kanisa tuliachiwa upendo. You love people. Tuwe watu wa kupenda watu, tusiwaangalie na sura zao, tusiwaangalie na umbo lao. We should not discriminate people because of their education, because of their poverty, because of their tribe. The church tuliachiwa love. Bwana Yesu asifiwe sana. That is the foundation of God. Ya kwamba we should love our neighbors. We should love our brothers and our sisters. Be a man and a woman who loves people. If you don't love people, you only love people of your tribe, then you are not a Christian. You are not born again. The foundation ambaye Mungu ametuachia ni foundation ya love. Na siku hizi unaweza enda pale unajisikia, siwezi kukaa hapa kwa sababu you are out of space. Wewe unaingia unakuta watu wanaongea lugha yao tu na they don't care if you, kama wewe hausikiangi lugha yao, they don't care. And labda saa zingine wanakusengenya. No, we should love people. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema ninawatuma kwa umbwa mwitu. Hatujatumwa kwa watu wazuri. We should love people. That is the foundation of God. Kenya, kama tutapendana, hatutakuwepo na huyu kabila hii na kabila hii nyingine, kwa sababu tuko kwa msingi wa Mungu. Tuache msingi wa siasa, tuingie katika msingi wa Mungu, the foundation ambaye Mungu ametuachia, ya kwamba you can go in any city anywhere na ukubalike, kwa sababu you are a man of integrity. Lakini sasa hivi kuna watu hawataenda mikoa mingine, hawataenda kwingine, because you have been profiled. Umeongea kinyume cha watu wengine, umewatusi openly, kiasi ya kwamba even if you are a preacher you cannot go in that city and preach to them. Maana ukifika wanakuprofile kama wale watu wengine. Church, we should be men and women of love. That's the foundation of God. Ya kwamba we should love people. Love your neighbor. Hallelujah. Nipende tu hata kama siko na kanisa kubwa kama yako. Kuwa na kanisa kubwa ama ndogo ni neema ya Bwana. Si ya kwamba wewe ni mzuri sana, Mungu amekupendelea tu na labda atakunyang'anya siku zijazo. Kwa hivyo love, penda hata wale wako chini. Walk with them, be with them. Akikusimamisha simama, wasalimie. Pana funga dirisha na useme ya kwamba they are not of your standard. In the church we are of one standard. Our standard is Christ. Hallelujah. Our standard is Christ. Let us be men and women of love. Hiyo ndio msingi ambayo tumeachiwa. Kenya tumeachiwa. If we call ourselves the Christian nation, we should be a nation full of love. Ya kwamba tupendane, tupendane sisi kwa sisi. Tumeimba wimbo unaosema Kenya moja, na nitakuletea tena usikilize. Kenya moja.
Huo ndio msingi. Amen. Tutofautiane kwa vyama, lakini tunapendana kama watu. Tutofautiane kwa kabila. In fact we should enjoy our tribes. Ya kwamba unaweza simama useme I am a Giriama, I am a Luo, and people enjoy. Si ya kwamba tunasema to intimidate other people. No, but because tuko katika msingi wa Mungu. Tuwe katika the foundation of Christ. Na tukifanya hivyo, tutaomba maombi machache sana na Mungu atajibu. Na God will heal our nation. God will bless us materially, financially and spiritually, because we are men of love. Another foundation ambaye Mungu alituachia, it is fellowship. Biblia inasema msiache kukutana kama vile watu wengine walivyo. Fellowship. Amen. We may not be of one religion, but we have fellowship in Christ. Because sisi ni watu wa mtu mmoja. Na verse 3, as I finish, inasema, if the foundation be destroyed, what can the righteous do? Psalm 11 verse 3. If the foundation, huo msingi ambaye nimekuambia tumeachiwa, holiness, obedience, respect, integrity, evangelism, love, worship. If that foundation be destroyed, what should the righteous do? Kwa sababu sasa hivi tunaishi katika ulimwengu ya kwamba msingi wa holiness haupo, msingi wa obedience hauko, to an extent ya kwamba hata kutii Mungu tu, Mungu anakuamsha very early in the morning. Umelala saa 6, inafika saa 9, Mungu anasema wake up and pray. Just a clerical call. Lakini unasikia unakuwa disobedient. Unasikia mwili unasema, na kesho ninarauka sana na mwili umechoka. If that foundation be destroyed, what shall the righteous do? Tutafanya nini? Hapo nyumbani turudi katika msingi. What are the signs of a falling man? What are the signs of a falling man? Ishara za mtu ambaye anaanguka ni gani? Number one, if you start walking in the counsel of the ungodly. Kwa sababu unaweza sema uko sawa, lakini msingi wako umeharibika. Ishara ni gani? Wakati unapopenda watu wasiokuwa wa Mungu, yani vitu visivyokuwa vya Mungu, ungodly. Hiyo hapo unaona ya kwamba hiyo ni ishara ya kuanguka. Unapenda movies, non-Christian movies, but you cannot sit down and listen to Bishop Ratory preaching. That's a sign of a falling man. Kutokuomba is a sign of a falling man. Unaweza kuwa wewe sio msherati, lakini roho ya kuomba imetoka kwako. Ujue umenaswa. 2 Corinthians chapter 2, chapter 4, verse 8 to 10. Very powerful scripture. Hapo nyumbani, wacha nimalizie tu. 2 Corinthians chapter 4 verse 8. Biblia inasema, we are troubled on every side, yet not distressed. We are perplexed, but not despair. Persecuted, but not forsaken. Cast down, but not destroyed.
Unaona mtu akiwa katika msingi ulio sawa, Paulo anasema ya kwamba tumesumbuliwa kando na kando, lakini hatujaacha. Sijui Kiswahili inasemaje. Oh, haleluya. Maneno haya ni mazuri. Injili ni tamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema injili ni tamu. Haleluya. Tumesumbuliwa. 2 Corinthians, acha nisome kwa Kiswahili, chapter 4 verse 8. Pande zote tuadhikika, bali hatusongwi, twaona shaka, bali hatukati tamaa. If your foundation is not destroyed, problem to you is not a bother. Paulo anasema tumesongwa, tumeudhika pande zote. Yaani umekuwa umesukumwa huku, umesukumwa huku, umesukumwa huku, lakini hautingiziki kwa sababu uko imara. Haleluya. Tusimame kwa miguu yetu. Tuko imara. I am challenging you. Labda hauna kodi ya nyumba, umelala njaa, watoto hawajaenda shule, wewe ndio huyu Paulo anaongea, umepigwa pande zote, lakini hauporomoki. Haleluya. Unasimama na kusema Yesu ni Bwana. Msingi, tuwe watu wenye msingi wa imani. Inua mikono yako, nataka umshukuru Bwana. Mwambie Bwana, nijenge kwenye msingi ulio imara, nijenge kwenye msingi usiyetikisika, nijenge kwenye msingi ambao Jehova Mungu miaka ijayo, oh, nitajenga imani yangu kwa msingi huu. Kwa jina la Yesu Kristo ninanena, ewe Mungu, ya kwamba kanisa lako lisimame wima kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wametikiswa, kuna watu wamekosa amani, kuna watu wameumizwa, lakini ninaomba kwa sababu ya msingi wa imani na msingi wa upendo, Jehova, watasimama imara, watasimama imara na watachipuka tena, watainuka tena katika jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kila mjengo uliyejengwa kwa msingi wa shetani katika jina la Yesu. Ninajenga mpendwa huyu katika msingi wa imani katika jina la Yesu Kristo. Ninakudisconnect na mawazo mabaya ambaye ni msingi wa shetani alileta katika imani yako, in the name of Jesus. Popote pale ulipo, ninaomba ya kwamba unaporudia Yesu mambo yako yanawili. Unaporudia maombi, Mungu akusikie. Unaporudia utakatifu, Mungu awe pamoja nawe katika jina la Yesu. Unaporudia heshima, msingi wa Mungu, hebu Mungu awe pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Baba, achilie baraka, achilie baraka kwa maisha yako. Siku nyingi umekula mataputapu, uliacha imani, unatembea na watu ambao sio marafiki zako tena. Kwa jina la Yesu Kristo, hiyo njama ambayo umeipanga Bwana naipangua leo. Hebu kamrudie Mungu ukaokoke tena katika jina la Yesu. Don't kill yourself in the mighty name of Jesus. Natangaza ya kwamba unapomrudia Mungu, hebu ndoa yako irudi, hebu watoto wako warudi kwa Kwa jina la Yesu Kristo. Unapojenga msingi kwa Yesu, ukapata uponyaji na uzima katika jina la Yesu. Magonjwa yaliyoletwa kwa ajili ya dhambi, unapomrudia Mungu, uponywe ukimwi kwa jina la Yesu, uponywe kansa kwa jina la Yesu, uponywe TB kwa jina la Yesu. Ninanenea viungo vyote vya mwili wako vipate uzima na uhai katika jina la Yesu Kristo. Msingi ambaye tunaujenga leo ni msingi ulio imara, msingi wa uponyaji, msingi wa uregesho kwa jina la Yesu Kristo. Ninakubariki, ubarikiwe na Bwana. Uimbe wimbo mpya na wale ambaye wamesimama na Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Ninatabiri baraka za Bwana, amani iwe pamoja nawe, baraka za Mungu ziwe pamoja nawe, ulinzi wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao walikuwa wamekuacha kwa sababu ulikuwa umeingia kwa mataputapu, hebu leo hii may the Lord give you new friends and new connections in the mighty name of Jesus. Natabiri baraka za Bwana, natabiri baraka za Jehova kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki, Mungu awe pamoja nawe unaporudi kazini. Hebu Mungu wa mbinguni akulinde. Baba, tunaomba yeye kwamba leo hii kanisa linaporudi katika misingi yake, wanapopiga magoti, usikie maombi yao, usikie maombi yao, uponye nchi yao, uponye jamii zao, uponye biashara zao katika jina la Yesu. Ninanena uregesho katika maisha yako, na msingi huo ambaye ni msingi wa imani, msingi wa maombi, msingi wa utakatifu, msingi wa heshima, msingi wa obedience. Hebu Mungu akubariki katika jina la Yesu. Ninakunena baraka in Jesus name we pray. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu akubariki sana, asante sana. Uko hapo nyumbani ama uko kazini, haujaokoka, uliacha msingi, uliacha msingi wa imani. Umelelewa kwa nyumba ya watu waliookoka. Angalia vile ulivyo, wazazi wako wameokoka. Angalia vile ulivyo wewe, watu walikupeleka kanisani, umeacha Mungu. Angalia vile unavyoteseka. Ninaomba leo umrudie Mungu, useme Bwana nisamee dhambi na makosa. Wazazi wako wanapata aibu kwa sababu walikulea na kanisa, umeacha kanisa. Walikulea na njia iliyo nzuri, umeiacha, sasa umeingia vitu vingine. Naomba urudie msingi wa Mungu na Mungu atakubariki. Haujaokoka, rudia maombi haya. Sema, Bwana Yesu mwana wa Mungu, nisamee dhambi na makosa, liondoe jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Basi naomba nikuombee. Baba wa mbinguni, naombea kijana huyu, naombea mzee huyu, namwombea mama huyu, uregesho na amani uwainue na uonekanie. Mungu akupokee na maombi yako yasikike leo. Katika jina la Yesu nimeomba na kukubariki. Amen. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Basi unaweza nipigia simu kwa 0722 718835. God bless you. Thank you so much.
Uko wapi Mungu? Tunaomba we tusikilize Baba, tusaidie Mungu. Nilipo.
Sema ni wewe, hapo nilipofika Baba, nasema ni wewe, Yesu Mwokozi we, Yesu unaweza, unaweza. Mungu wangu Baba, Mungu wa mbinguni, wewe ni baba yangu, wewe unaweza.